Warahmatullahi wabarakatuh, popote pale ulipo, natumai uko salama. Karibu sana kwenye mukhtasari wa habari. Jina langu ni Ramla Abdi. Mwanaharakati Morara Kebaso amehusika katika ajali ya barabarani. Katika taarifa yake, Kebaso amefichua kuwa gari lake lilihusika kwenye mgongano wa kando na dereva aliyekuwa amelewa eneo la Kivwe, kaunti ya Embu. Kebaso amesema yuko salama baada ya ajali hiyo ambayo anasema nusura ikatishe maisha yake. Mwanaharakati huyo alikuwa kwenye ziara yake katika kaunti ya Tharaka Nithi kufanya mikutano ya elimu ya uraia na uhamasishaji wa wakazi na kukagua miradi ya serikali. Na wandani wa naibu rais Rigathi Gachagua sasa wanashutumu viongozi wa chama cha ODM kwa kuchangia malumbano katika muungano wa Kenya Kwanza, wakidai wanatarajiwa kuwasilisha bungeni hoja ya kutokuwa na imani na Gachagua kama naibu wa rais. Gachagua amekiri kuwa hakuna atakaye muamini tena Ruto ikiwa ataendelea kuwaruhusu washirika wake kumdhalilisha. Tukiachana na hayo, viongozi wa kidini katika kaunti ya Siaya sasa wanadai ushiriki wa umma katika pendekezo ya udhibiti wa ushuru unaolenga makanisa na mashirika yasiyo ya serikali. Viongozi hao wamesema kuwa serikali inafaa kuweka sheria iliyopendekezwa kwa ushirikishwaji wa umma ili kupata hisia za Wakenya kabla ya kuendelea kuitekeleza. Kwenye rubaa za kimataifa ni kuwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limeidhinisha makubaliano ya kuyaleta pamoja mataifa yanayotofautiana kumradhi sana na ulimwenguni kwenye kukabiliana na changamoto za karne ya 21. Changamoto hizo zinaanzia kwenye zile za mabadiliko ya tabia nchi, vita vinavyoendelea na ongezeko la ukosefu wa usawa na umaskini. Makubaliano hayo yenye kurasa 42 kwa jina la Mkataba kwa ajili ya Mustakabali yanawataka viongozi wa mataifa 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa kuzigeuza ahadi zao kuwa vitendo vitakavyobadili maisha na zaidi ya watu bilioni 8 duniani. Mwisho wa muhtasari wa habari, mpenzi msikilizaji, dakika zikiwa ni 2 zimetoweka baada ya saa 3. Bila shaka utaweza kupokea habari zaidi itimiapo saa 4 kamili. Jina langu ni Ramla Abdi, endelea kuwa nasi.
Kwa habari zaidi na matukio, endelea kutegea IQRA FM 95.0 au tupate mtandaoni moja kwa moja kwenye tovuti ya www.iqrafm.com au www.iqrafm.webradiosite.com, tukuangazie yote yanayojiri.